Leo ni tarehe 2 Novemba. Kiujumla, mwezi Novemba ni mwezi ambao kanisa limetuwekea kwa ajili ya kutafakari hasa juu ya ushirika watakatifu. Katika sala ya nasadiki au kanuni ya imani tunasali juu ya ushirika watakatifu. Na ushirika watakatifu maana yake ni hasa tunatafakari juu ya kanisa, kanisa la washindi ambalo ni kanisa la watakatifu ambao tumelitafakari na kuadhimisha sherehe yake siku ya jana tarehe 1. Leo tarehe 2 tunaadhimisha ile sehemu ya pili ya kanisa la wateswa au kanisa la watakaswa. Hawa ni ndugu ambao waliishi vizuri walipokuwepo hapa duniani, lakini katika maisha yao hawakuweza kutimiza baadhi ya vigezo ambavyo vinawaruhusu wao kuweza kumkaribia Mungu. Wamepewa nafasi nyingine ya kuweza kujitakasa. Ili ni kanisa la watakaswa au kanisa la wateswa kule toharani. Na sehemu ya tatu ya kanisa ni kanisa la wasafiri, manake ni sisi. Sisi sote kwa pamoja ndio tunatengeneza huu ushirika wa watakatifu. Leo tunapoungana na kanisa zima duniani, tunasali kwa ajili ya kuombea ndugu zetu marehemu. Ni watu ambao tuliishi nao, wengine ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, babu zetu, ambao wengine hata waliweza kusahaulika. Leo kwa pamoja na kanisa zima tunasali kuwaombea. Kwa nini tunawaombea marehemu? Tunazo sababu hasa tatu. Sababu ya kwanza ni imani juu ya ufufuko, kwamba kwa sababu tunaamini kwamba kuna maisha baada ya kifo, basi tunawaombea hawa ndugu zetu ili katika maisha baada ya kifo wasije wakaangamia milele, badala yake waishi kwa furaha milele. Sababu ya pili ni sababu ya ufufuko wa Kristo. Kristo amefufuka. Mtakatifu Paulo anatuambia kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwenye wafu. Maana yake ni nini? Yeye ametutangulia kuonesha kwamba kunayo maisha. Kifo sio msemaji wa mwisho, bali kuna maisha mengine baada ya kifo, maisha ya ufufuko ambayo ni maisha ya milele. Na tatu ni maisha ya ushuhuda. Ndugu zetu waliweza kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kumtetea Kristo, kutetea imani yao, kwa sababu waliamini kwamba kuna maisha baada ya kifo. La sivyo kujitoa maisha, kufa kwa ajili ya Kristo kusingekuwa na maana. Na ndio maana katika sura ya 15 ya kitabu cha kwanza ya waraka wa kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto anaeleza kwamba kama kusinga alikuwa na kiama ya wafu, basi imani yetu imekufa. Ukristo hauna maana na kuamini kwetu sisi hakuna maana, kwa sababu hakuna linaloendelea. Lakini kwa sababu tuna imani kwamba Kristo alishafufuka na sisi tunaomfuata tutafufuliwa, ndiyo sababu tunaona hiyo haja ya kuweza kuwaombea ndugu zetu. Lakini sababu nyingine katika maandiko matakatifu, hasa katika kitabu cha pili cha mambo ya cha Wamakabayo sura ile ya 7, tunapata tena mfano wa wale wana saba, familia nzima ambayo ilijikubali maisha yao na ikatoa sadaka maisha yao kwa ajili ya kuitetea imani yao, imani kwa Mungu mmoja. Wakawa tayari kufa kwa sababu waliamini kwamba baada ya maisha haya Mungu atawapa tuzo, atawapa maisha ya umilele. Ndugu zangu wapendwa, tunapofanya basi ibada kama kanisa lilivyotuwekea kipindi hiki cha mwezi huu wa Novemba, ni kipindi cha kanisa, kipindi cha kuombeana. Marehemu ninayemwombea leo, marehemu ambaye ni hanifahamu, hanijui, lakini kwa sala yetu, kwa ibada ya misa nitakazokuwa nimeomba, kwa majitoleo yangu mbalimbali kwa ajili ya kuombea marehemu huyu, akitoka akienda mbinguni anakuwa rafiki yangu, na kwa kuwa yeye yuko karibu zaidi na Mungu atageuka kuwa mwombezi wangu. Kwa kadiri tunavyozidi kuwaombea marehemu wengi, tunajiwekea watu wengi zaidi, mawakili wengi zaidi mbele ya Mungu watakaotuombea. Je, hii sio fursa? Tuitumie basi fursa hii ya mwezi huu wa Novemba, mwezi wa marehemu, kuwaombea ndugu zetu marehemu, lakini vile vile sisi wenyewe tujiandae, ni marehemu watarajiwa. Tumsifu Yesu Kristo.